Somo ambalo tunajifunza afu tutaingia kwenye maombi. Tutajifunza juu ya upako. Upako wa kukufikisha kwenye hatma yako, ambao unaweza ukawa juu yako ili uweze ukafikia kwenye ile hatma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya huu upako, na Roho Mtakatifu atakuwa dhahiri sana jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani kabla Roho Mtakatifu hajashuka, tunatamani tukajifunze huu upako unafanyaje fanyaje kazi, ili ujue baada ya leo ni kitu gani kitakuwa kinatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kimoja cha kukijua kila wakati ni kwamba ile kwamba wewe ni mwanadamu, unaishi duniani, Mungu amekuita. Kila mtu anayo hatma yake, anayo destiny. Kuna destiny yako, kuna hatma yako ambayo Mungu amekuumbia, kwamba wewe unapokuja hapa duniani kuna kitu lazima ukakifanye au ukakiachieve. Sasa ukisoma kwenye Biblia, Mungu sio tu ameumba mwanadamu na akampa kazi ya kufanya na akampa hatima yake, lakini Mungu anahusikaga sana katika kumsaidia huyu mwanadamu kufikia lile kusudi aliloumbiwa. Kwa sababu Mungu anajua pasipo yeye kushirikiana na wewe hauwezi kufikia ile hatima aliyokuumbia. Pasipo mkono wa Mungu kuwa pamoja na wewe, hata ukijitahidi kwa namna gani, haiwezekani kufika kwenye ile hatima Mungu aliyokuumbia. Inawezekana ukajiona umefanikiwa kidogo, unajiona maisha yako umeyaishi vizuri, yamkini hauna Mungu lakini maisha yako umeishi sawa sawa. Kumbe hatima yako ni kubwa sana zaidi ya yale maisha ambayo unayaishi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yoyote aliyekuwa na uwezo wa kufikia hatima yake kwa kutumia nguvu zake mwenyewe. Na Mungu kwa kujua hivyo, ndio maana akaachilia upako au akaachilia nguvu zake. Na hizo nguvu zake zinakuja kwenye maisha ya mtu zikiwa zina lengo la kumpeleka mtu kwenye ile hatma ambayo Mungu amemuumbia. Sasa kitu cha kukielewa vizuri, ukitaka hizi nguvu zake zifanye kazi kwenye maisha yako, kama ambavyo kila wakati umekuwa ukija ibadani, ukienda popote, umekuwa ukiomba mwenyewe, unaomba ule upako wa Mungu ufanye kazi kwako, unaomba breakthrough itokee. Katika kitu cha muhimu sana ni kujua huu upako unafanyaje fanyaje kazi, kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukitamani kuona matendo ya Mungu, kuona lile tendo la ule upako, kwamba upako ukishuka juu yako biashara yako itakuwa kubwa, upako ukishuka juu yako elimu yako itakuwa kubwa, utapata promotion, upako. Tunatamani kuona yale matendo, lakini mara nyingi hatutafutagi kujua ni njia gani huu upako utafanyaje fanyaje mpaka lile tendo liwe dhahiri. Kwa mara nyingi sana tunajikuta upako unashuka ndani yetu, na ule upako unavyoanza kufanya kazi, kabla haujamaliza ile kazi tunajikuta tumetafuta njia nyingine. Kwa ndio maana Roho Mtakatifu akatupa ili somo tujifunze kwa ufupi kabla hajaushusha huo upako wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa natamani unisikilize kwa makini. Kama unatamani kutenda kazi pamoja na huu upako wa kukufikisha kwenye hatima yako, natamani unisikilize kwa makini hichi kitu ambacho Roho Mtakatifu anaenda kutufundisha. Zaburi mlango wa 103 mstari wa 7. Biblia inasema alimjulisha Musa njia zake. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israel matendo yake. Hii inakuonyesha kuna tofauti kati ya mtu anayejua njia za Mungu na mtu anayejua nini? Matendo ya Mungu. Kwa maana yake lazima kwenye eneo lolote ukitaka kufanya kazi vizuri na Mungu, tafuta kujua njia zake ili ikusaidie na wewe uenende sawa sawa na zile njia, usipingane nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukaingia kwenye Biblia na tukaangalie watu wengine ambao huu upako ulikaa juu yao, na huu upako ulivyokaa juu yao, maisha yao yalibadilika kabisa. Ni watu ambao walianza wakiwa sifuri. Ni watu ambao walianza wakiwa hawawezi chochote, Lakini upako ulivyoshuka juu yao, maisha yao yakabadilika kabisa, na kiasi kwamba wakaandika historia kubwa ya vizazi na vizazi mpaka leo tunawasoma. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni watu ambao mwanzoni they were nothing. Ni watu ambao walikuwa hawana uwezo wowote. Kwa sababu mara nyingi tukiwaonaga watu wamekuwa watu wakubwa, tunafikiri walianzia hapo. Hapana. Ogopa sana mtu anayekuambia mimi niko hivi tu. Yaani unavyoniona hivi nimefanikiwa, ni hivi hivi. No. Tafuta sana kujua story behind mafanikio ya mtu. Tafuta sana kujua ile story, kile kitu kilichomtokea mtu. Kwa sababu kila mtu ana story yake. Kila mtu ana mwanzo wake. Ukijua mwanzo wa mtu namna alivyofanikiwa, itakusaidia kukutengenezea mazingira kwamba kama Mungu alimsogeza yule, na mimi Mungu anaweza akanisogeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaingia kwenye Biblia na tutapitia case study ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Tutapitia case study ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi ambaye alikuwa ni mfalme wa Israel, na ni mtu ambaye amefanya matendo makubwa sana kwenye Biblia. Na ni mfalme ambaye alikuwa ni mfalme mkubwa kuliko wafalme wote waliowahi kuandikwa kwenye Biblia. Na hata mfalme ambaye anamkaribia karibia ni Suleiman, ambaye Suleiman alikuwa ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unatamani kuona ukubwa wa Daudi. Sasa huyu Daudi mpaka amekuwa huyo mfalme mkubwa, kilichomfikisha hapo ni huu upako ambao tunaenda kujifunza jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni huu upako ambao tunaenda kujifunza jioni ya leo. Hizi nguvu za Mungu zilivyoshuka juu ya Daudi, maisha ya Daudi yakaanza kubadilika kidogo kidogo mpaka akawa mfalme mkubwa. Kwa tunataka tuangalie case study yake, tujue yeye maisha yake alibadilikaje, ili tujue na sisi maisha yetu atabadilikaje, na sisi mpaka tufike kwenye vile viti vyetu vya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako wewe ni mfalme. Mwambie kiko kiti chako. Kipo kiti chako kinakusubiria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie tunafikaje kwenye hivi viti vyetu vya ufalme. Kwenye lile eneo ambalo tunatamani kupiga hatua, tunafikaje? Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 19. Biblia inasema, basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Nitarudia, anasema, basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Huyu Sauli anayesema haya maneno ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Manake Sauli alikuwa amekaa kwenye kiti cha ufalme. Nataka upate hiyo picha. Alikuwa amekaa kwenye kiti cha ufalme. Na alipokuwa amekaa kwenye kile kiti cha ufalme, akampelekea ujumbe baba yake Daudi. Baba yake Daudi anaitwa Yese. Kipindi Sauli amekaa kwenye kiti cha ufalme, akamwambia hivi Yese, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Maana yake kile kiti cha ufalme alichokuwa amekaa Sauli ndio kilipeleka huu ujumbe kwamba niitie Daudi mwanao ambaye sasa hivi yuko pamoja na kondoo. Maanake pamoja na kwamba Daudi alikuwa na kondoo wakati ule, lakini kiti cha ufalme kilipeleka ujumbe. Na Biblia inasema kabisa, mpelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Maanake Biblia ilijaribu kutuonyesha kwamba huyu mtu aliyeitwa na kiti cha ufalme kipindi hicho alikuwa anachunga kondoo. Maanake pamoja na kwamba anachunga kondoo, kuna kiti cha ufalme kilikuwa kinamuita mahali. Pamoja na kwamba Daudi anachunga kondoo, Biblia ingeweza ikaficha, ikasema niitie Daudi mwanao aje. Lakini ukiona Biblia imesema niitie Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo, maana yake Biblia inatuonyesha kile kiti cha ufalme kiliweza kumloketi mtu popote alipo, hata kama yuko kwenye hali ambayo sio ya kifalme. Maana yake wakati Daudi anachunga kondoo, kuna kiti cha ufalme kilikuwa kinamlocate. Mimi sijui kwenye maisha yako ni kiti gani cha ufalme unachotamani kukaa. Inawezekana sasa hivi unachunga kondoo, lakini jioni ya leo limekuja neno kutoka kwenye kiti chako cha ufalme ambapo kinasema unatakiwa uende ukakae kwenye kiti chako cha ufalme. Maanake kiti chako cha ufalme kinakuita. Katikati ya huyo hao kondoo unaowachunga, Mungu amekuona katikati ya hao kondoo na amesema anakuchukua na hali yako hiyo hiyo, anakupeleka kwenye kiti chako cha ufalme. Ngoja nikwambie kwa nini historia ya Daudi imeandikwa. Historia ya Daudi imeandikwa hivi ili kuonyesha kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kama aliweza kumtoa mtu kutoka kwenye kuchunga kondoo, angeweza akaficha ili tujue kwamba Daudi alikuwa ni mtoto wa kifalme, alikuwa ni mtoto wale matawi ya juu, wale watoto. Biblia inasema kiti cha kifalme kilimnotice mtu aliyekuwa na upako wa Mungu, aliyekuwa anachunga kondoo. Mimi nakwambia ukiwa na huu upako, viti vya ufalme vitakuona. Jina lako litatajwa, litatajwa tu. Kama yuko Mungu ambaye aliweza kumtoa mtu anayechunga kondoo, maana yake na Mungu anaweza kukutoa kwenye hiyo hali, kukufikisha kwenye kile kiti cha ufalme. Sasa tunatamani tuangalie kwenye Biblia hii procedure ambao Sauli alimuita Daudi, na ukiangalia kwenye Biblia vizuri, kilichokuwa kinamuita sio Sauli mwenyewe, kwa sababu utaona baadaye Sauli alikuwa anagombana na Daudi. Sauli hakumpenda sana Daudi baada ya muda, lakini kilichokuwa kinamuita ni kile kiti ambacho Sauli amekikalia, kwa sababu mwisho wa siku Daudi ilibidi akalie kile kiti cha ufalme. Sasa hii safari kutoka Daudi kuwa mchunga kondoo mpaka kuwa mfalme, kilichomfanya aweze kufunga hii safari yote ni nguvu za Roho Mtakatifu zilizoshuka ndani yake. Sasa nataka tuangalie hizi nguvu zilitendaje tendaje kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguvu zilifanyaje fanyaje kazi? Na ukisoma historia ya Daudi utagundua hizi nguvu zilifanya kazi kwenye mambo makubwa manne. Kuna mambo manne ambao huu upako ulifanya kazi kwenye maisha ya Daudi na ukamsaidia Daudi kutoka kwenye kuchunga kondoo mpaka akawa mfalme. Kuna mambo manne yalitokea kwa Daudi. Na hayo mambo manne ndio mambo ambayo Roho Mtakatifu anayafanyaga kwenye maisha yetu. Pale ambapo tunaomba upako wake ushuke kwetu, tunaomba atupe breakthrough, tunaomba atupe upako wa kutufikisha kwenye hatima zetu. Haya mambo manne hauwezi kuyaepuka. Kwa tamani tuone kwa kupitia Daudi ni mambo gani hayo manne yalitokea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, maandalizi. Andika maandalizi. Jambo la kwanza unalofanyaga kwenye maisha ya mtu kabla ya kufanya jambo lingine lolote ni kumwandaa huyo mtu ili kuweza kuifikia ile hatima yake. Kumwandaa ili aweze kuifikia. Maana yake kama upako umeshuka juu yako na wewe hatima yako ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, sio kweli kwamba upako ukishashuka juu yako leo, kesho utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Sio kweli. Kibiblia, upako unachofanya, unaanzaga kufanya maandalizi kwa ajili ya yule mtu, kumfanya yule mtu atengenezewe mazingira au ajitengenezee mazingira ya kupokea ile biashara kubwa ambayo iko mbele yake. Sasa hizi process zote inawezekana kwa mtu mwingine ikachukua wiki moja, kwa mtu mwingine ikachukua siku mbili, kwa mwingine ikachukua mwaka, ikachukua miezi mitatu. Lakini kwa kila mtu lazima hizi process zote azipitie. Maanake cha kwanza, kuna maandalizi yatafanyika. Ukisoma kwenye Biblia, pamoja na kwamba Daudi alikuwa ni mfalme na destiny ya Daudi ilikuwa ni destiny ya kifalme. Kipindi Daudi analetwa duniani, Mungu alikuwa ameshapanga kwamba Daudi akawe mfalme. Lakini Biblia inasema kabla Daudi hajawa mfalme, upako wa Mungu ulivyoshuka juu yake haukumpeleka moja kwa moja kwa ufalme. Biblia inasema upako wa Mungu ulivyoshuka juu yake kwenye zile kazi Daudi alizokuwa anazifanya ambazo sio za kifalme. Nataka unielewe vizuri. Hizo kazi hazikuwa za kifalme. Ule upako ulianza kumwandaa Daudi katika kazi hizo hizo ambazo sio za kifalme.
Maana yake ule upako wa Roho Mtakatifu ulianza kuonekanika kwa Daudi sio tu pale alipokuwa mfalme, lakini tangia akiwa anachunga kondoo. Daudi alipopakwa mafuta, upako ulianza kumwandaa Daudi akati bado anachunga kondoo. Na haya maandalizi yakati anachunga kondoo ndio alimfanya Daudi aweze kuwa mfalme mzuri. Yale maandalizi yaliyofanyika kipindi anachunga kondoo, hakati haonekani ni mfalme, ndio yalimtengenezea mazingira alipofika kwenye hatima yake ya ufalme akaweza kuwa mfalme mzuri. Ukisoma kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 17, Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 34 na 35, Daudi anaelezea historia yake fupi, anamuelezea Sauli historia yake. Upako wa Roho Mtakatifu haujaanza kuwa juu yangu leo. Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 34 na 35. Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Anamwambia hichi kitu kilitokea akati ninachunga kondoo. Nini kilitokea? Na alipokuja simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Daudi anasema mimi tangia zamani kipindi ninachunga kondoo, kuna nguvu za Roho Mtakatifu zilikuja ndani yangu. Na hizo nguvu za Roho Mtakatifu, pamoja na kwamba hatima yangu mimi ni kuwa mfalme, lakini zile nguvu zilianza kuonekanika kipindi ninachunga kondoo. Sasa nataka upate picha. Kuchunga kondoo. Kwanza nataka kujiuliza swali moja. Kwa nini Daudi katika kazi zote nyingi alizokuwa nazo, kwa nini Mungu alimfanya awe mchunga kondoo? Kwa nini Mungu angeweza akamfanya Daudi awe mkulima alafu baadaye awe mfalme, si ndio? Lakini Mungu akamfanya Daudi awe mchunga kondoo. Ukiangalia vizuri, uchungaji wa kondoo una symbolic meaning ambayo inaendana sana na ufalme. Mtu anayechunga kondoo ni mtu ambaye anaongoza wanyama wenye roho, si ndio? Anaweza kuwaongoza wale wanyama. Anaweza kuongoza, anaweza akaangalia wanyama wangu leo wako wangapi. Anaweza akawa accountable kwenye wanyama alionao. Maana yake pamoja na kwamba Daudi alitakiwa kuwa mfalme, Mungu alitafuta symbolic ya kitu anachotakiwa kukifanya, alafu hicho akakitumia kama darasa kwake. Ndio maana akamfanya Daudi awe mchunga kondoo, kwa sababu wale kondoo wana symbolic value inayoendana na ufalme. Lakini kwa nini simba na dubu walikuwa wanaenda kwa Daudi? Yamkini kipindi kile kulikuwa kuna wachungaji wengi, lakini unashangaa kwa Daudi tu ndio simba na dubu wanaenda, kwa sababu alikuwa anajua akiweza kupigana vita na simba na dubu, ufalme una uhusiano na kupigana vita nyingi. Kwa ngoja nimuandae Daudi kwanza, na hakikisha wakati namuandaa, ninamuandaa akiwa na upako. Kumbuka Daudi alikuwa na upako akati anachunga kondoo. Ninamwandaa akati ndani yake ana nguvu za Roho Mtakatifu, na ninamwandaa in a symbolic fashion, ninampa symbols. Upako wa Roho Mtakatifu ukishuka ndani yako, kitu ambacho Mungu atakifanya, anaweza asikuletee ile hatima yako mara moja, lakini anaweza akatumia vitu vingine ambavyo ukitumia hekima ya Roho Mtakatifu utajua hapa niko kwenye maandalizi ya kile kikubwa kilichoko mbele yangu. Ngoja nikwambie, watu ambao wamefanikiwa sana ni watu ambao akati wanachunga kondoo wana picha ya ufalme. Wanajua hapa niko kwenye maandalizi ya ufalme. Anaweza akaona ufalme katikati ya kuchunga kondoo. Changamoto tulionayo sisi ni kwamba katikati ya kuchunga kondoo hatuoni ufalme. Kwa hiyo katikati ya kuchunga kondoo we don't give our all. Hatutoi nguvu zetu zote katika kuchunga lile kondoo, na tunajikuta kila siku tunabaki level ile ile. Katikati ya hiyo kazi yako ya kuajiriwa ndio liko lile kampuni lako kubwa. Katikati ya hiyo biashara ambayo mtu amekupa umsaidie dukani kwake, ndio iko ile biashara yako kubwa unaotakiwa uende mataifa ya nje na mataifa ya nje. Pale ndio wewe unachunga kondoo. Daudi alikuwa na uwezo wa kuona ufalme katikati ya kuchunga kondoo. Swali la kujiuliza, katikati ya hicho unachokifanya ni kitu gani unakiona? Inawezekana saizi uko kwenye maandalizi tu. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwenye mali ya wengine, Mungu hawezi kukupa mali yako mwenyewe. Haya ni maneno ya Yesu, sio hata ya nabii mwingine. Yesu mwenyewe alisema usipokuwa mwaminifu. Maana yake kumbe Unaweza ukawa mwaminifu sana kwenye kondoo ili uqualify kupewa ufalme. Na unajua ukisoma kwenye Biblia inasema tu simba na dubu walikuwa wanakuja na mimi nikawa ninawararua. Lakini Biblia ingeandikwa vizuri zaidi, ingekuonyesha kwamba katikati ya kuwararua wale simba na dubu, namna ambavyo Daudi naye alikuwa anapata changamoto, namna ambavyo na wao walikuwa wanamuumiza, lakini Daudi anapiga hatua, anaendelea. So unajua hauwezi ukapigana na simba na dubu alafu wewe usichubuke hata kidogo. Maana katikati ya mazingira magumu upako wa Mungu ulikuwepo, lakini Daudi katikati ya yale mazingira magumu akasema, mimi ninauona ufalme mbele yangu, nitaendelea katikati ya haya mazingira magumu. Maana upako unavyoshuka juu yako, kubali, kaa na Mungu akueleweshe ni wapi ninapotakiwa niandaliwe. Ile hatima yangu iliyo kubwa ni wapi ninapotakiwa kuandaliwa, naandaliwa kwa kiwango gani? Lakini pia ukisoma kwenye Biblia, nataka nikupitishe vitu vichache. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema kuna kipindi Samuel akaenda nyumbani kwa Yese, ambaye Yese ni baba yake Daudi. Alipoenda nyumbani kwa Yese, akamwambia Yese, niitie watoto wako wote. Biblia inasema Yese akaita watoto wake wote, akawa amemaliza. Daudi hajaitwa. Maana yake ukiangalia vizuri, maana yake hata Yese alikuwa anamdharau Daudi. Baba yake mwenyewe alikuwa akimwangalia Daudi, anaona huyu Daudi hawezi kuwa mfalme. Baba yake mwenyewe alipoambiwa niitie watoto wako, akasema, akaanza kumuita mtoto wa kwanza, anaangalia urefu wake, anaangalia namna alivyo, akamdharau Daudi. Katika kipindi ambacho lazima tukubali kudharaulika, ni kipindi ambacho tunaandaliwa kuingia kwenye hatima zetu. Mimi nakwambia hata kama wanakudharau, wewe waambie mimi niko kwenye maandalizi yangu. Hata kama wakikuangalia hawakuoni unapiga hatua, waambie mimi niko kwenye maandalizi yangu. Kuna siku utaona tofauti ya Daudi na ya watu wengine. Utaiona, nitakuonyesha. Maanake kuna siku utaona tofauti ya mimi ambaye ninapitia kwenye haya maandalizi. Upako wa Roho Mtakatifu unaposhuka ndani yako, unakutengenezea mazingira na huo uvumilivu ndani. Unakupa uvumilivu kwamba saizi uko kwenye maandalizi yako. Wamekudharau, hawajakuita. Hatumuoni Daudi baada ya siku ile akianza kumwambia baba yake, sasa mimi baba yangu, mimi kuanzia leo sitakuheshimu tena. Kuanzia leo sitaenda kuchunga tena kondoo. Baada ya kupakwa mafuta, Daudi akaendelea kuchunga kondoo vile vile. Ukisoma kwenye Biblia, baada ya Daudi kupakwa mafuta pale na Samuel, alivyorudi kule akaendelea kuchunga kondoo namna ile ile. Na ndio baada ya hapo hii miujiza ikaanza kutokea. Usiruhusu mtu yoyote audharau udogo wako. Nasema usiruhusu mtu yoyote audharau udogo wako. Biblia inasema japokuwa mwanzo wake ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wake utakuwa ni mkubwa sana. Unatoka kwenye kuchunga kondoo na kuingia kwenye kile kiti cha ufalme. Kwa hatua ya kwanza ni hatua ya maandalizi. Sasa maandalizi yanategemeana muda na namna unavyokuwa mwaminifu kwenye yale maandalizi. Tamani kuwa mwaminifu, tamani Roho Mtakatifu somo lolote analokupa. Ni kweli Mungu amekupa maono kwamba utajiajiri, lakini sasa hizi umeajiriwa. Somo lolote ambalo Roho Mtakatifu anakufundisha kwenye hiyo ajira, msi Mungu uweze kulidaka. Ni kweli unatamani kampuni lako, lakini sasa hizi umeajiriwa kwenye kampuni la mtu mwingine. Kuna masomo pale anakufundisha, msi Mungu uweze kuyadaka mapema. Unavyoyadaka mapema zaidi, ndo unaifanya hatima yako iwe karibu zaidi. Unapograduate haraka, kwa Mungu hakuna kuruka madarasa. Unapograduate hilo darasa haraka, ndio inamtengenezea mazingira Mungu akupeleke haraka kwenye destiny yako. Kwa unapokuwa mwaminifu kwenye hiyo stage, unafanya maandalizi kwenye ile hatima yako Mungu aliyokupa. Ule upako unakusaidia kufanya maandalizi. Jambo la pili linatokea. Huu upako ukishakufanyia maandalizi na ukakuona kwamba sasa hivi umeiva, sasa hivi umequalify, unakaribia kufika kwenye hatima yako. Jambo la pili linalotokea, upako unakutengenezea nafasi, au kwa neno moja zuri sana la Kiingereza, upako unakuexpose. Mwambie jirani yako unakuexpose. Baada ya kumaliza maandalizi, cha pili unakutengenezea, unakuexpose kwenye ile hatima unaotaka kufanya. Unashangaa unaanza kuwa exposed. Sasa kinachotokea, maana yake upako unakuexpose ili Mungu apime kama umefaulu maandalizi yako. Kama yale maandalizi ya leo kutengenezea ulipokuwa kule unachunga kondoo, yale maandalizi yaliyokutengenezea kipindi umeajiriwa kwenye kampuni ya mtu mwingine, yale maandalizi yaliyokutengenezea kipindi unafanya biashara nyingine, Mungu anakuexpose ili aone kama umequalify yale Maandalizi yako. Ukiangalia, tutaingia kwenye Biblia. Kusoma Samueli wa kwanza ule mlango wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17. Nitakupa hii story afu tutasoma mistari michache. Biblia inasema baada ya Daudi kupakwa mafuta, upako wa Mungu umeshuka juu yake. Daudi anaendelea kuua simba na dubu kule, anaendelea kuchunga kondoo. Biblia inasema kuna kipindi ikainuka vita kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. Na kipindi kile akanyanyuka mtu anaitwa Goliath. Ni mtu ambaye anafahamika sana, Goliath. Na Biblia inasema Goliath alikuwa anakuja, nadhani ndo aliwafundisha madaktari ile dozi ya moja mara mbili. Ushasikia zile moja mara mbili. Kwa sababu Goliath alikuwa akija, anakuja asubuhi anawatukana wana wa Israel, anawaacha wapumzike. Anakuja tena jioni anawatukana tena kabla hawajasahau anawaacha. Kwa hiyo alikuwa anafanya moja mbili mara moja au moja mara mbili. Moja mara mbili. Kwa Biblia inasema Goliath alikuwa kila wakati anawatisha wana wa Israel. Anawaambia, mimi nitawapiga, hakuna mtu hata mmoja kwenu anaweza. Kumbuka kipindi hichi anafanya hivi. Daudi yuko wapi? Anachunga kondoo. Si ndio eh? Daudi anachunga kondoo, yamkini jana yake ametoka kupigana na simba, ametoka kupigana na dubu, anachunga kondoo. Kaka zake waliokuwa wanaonekana wenye nguvu, wao ndio wako kwenye vita, wanapambana na nani? Na Goliath. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 15 na wa 16 anasema, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Maana yake kwa siku 40 wana wa Israeli walikuwa wanapokea ile dozi kutoka kwa Goliath, siku 40. Daudi kipindi hicho yeye kwa vile hawezi kupigana vita, yuko na kondoo. Sasa ukisoma kuanzia hiyo mistari hapo mbele, siku moja baba yake Daudi akamuita Daudi, akamwambia Daudi, nataka nikutume uende ukawasalimie ndugu zako, ukaangalie na vita ilivyo, ukawasalimie na ukawapeleke na ujumbe wangu. Kwa out of nowhere Yese akamchukua Daudi akamtuma aende vitani. Sasa alipofika vitani, ndo kuna kitu nataka tukione. Daudi amefika tu pale kwenye vita, ule mstari wa 23, akaanza kuongea na watu wengine. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 23 anasema hivi: hata alipokuwa akisema nao, akati Daudi anawasalimia ndugu zake, ametumwa kupeleka chakula arudi akachunge kondoo. Yeye haji kupigana vita, ametumwa tu kupeleka chakula. Biblia inasema hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea. Nataka uelewe hapa. Maana yake yule shujaa alitokea kipindi ambacho Daudi amefika. Daudi afike kipindi ambacho yule shujaa atakuwa anaongea. Kumbuka nimekwambia shujaa anaongea mara mbili tu kwa siku. Anaongea asubuhi na jioni. Maana yake Daudi angefika mchana asingemsikia, si ndio? Angefika saa 10 asingemsikia. Lakini Biblia inasema kipindi tu Daudi anaongea na watu wengine, yule shujaa na yeye akafika. Maana yake yule shujaa akaanza kuongea kama zamani. Lakini sasa hivi ilikuwa na tofauti. Daudi na yeye alikuwa katikati ya wale wana wa Israeli. Biblia inasema yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliath, akitoka katika jeshi la Filisti, akasema maneno yale yale. Alafu angalia, Biblia inasema naye Daudi akayasikia. Maana yake haya maneno yalisemwa, aliyetakiwa ayasikie ni Daudi. Ndio maana Biblia ikasema hapo, naye Daudi akayasikia. Maanake Mungu alitengeneza mazingira, lazima Daudi asikie haya maneno. Mstari unaofuata anasema, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Huku wanasema Daudi aliyasikia, watu wengine wote wakakimbia wakaogopa sana. Sasa kumbuka nimekwambia upako, kitu cha pili unachofanya unakuexpose, unakutengenezea mazingira ambao ule uweza ulioko ndani yako utakuwa exposed. Daudi alitengenezewa mazingira ya kwamba sasa hivi lazima umsikie huyu Mfilisti anaongea, ili ule uwezo wako wa kupiga simba na dubu uwe exposed. Sasa huu ndio muda wako. Mungu alitengeneza kisa kwamba lazima Daudi amsikie Goliath ili kile kilichoko ndani ya Daudi kitoke nje. Daudi una uwezo mkubwa sana, Lakini lazima sasa tukuexpose. Ndio maana utashangaa umejiandaa vitu vingi, upako wa Mungu umeshuka ndani yako. Unashangaa ghafla kwenye group la WhatsApp inakuja message juu ya biashara fulani. Labda ulikuwa unafanya biashara tu hapa Dar es Salaam, unashangaa inakuja message inakuonyesha fursa zilizoko Tanzania nzima, fursa zilizoko Kenya. Ni kweli lile group wako watu wengi, lakini lile group lina Daudi mmoja. Natamani nimeomba Roho Mtakatifu uweze kunielewa. Unashangaa uko kwenye eneo, mko watu wanne, anakuja mtu mmoja, anaanza kuambia unajua kuna biashara fulani inalipa sana. Kuna biashara fulani ni nzuri sana inalipa. Mko watu wanne. Na inawezekana wengine wote kwa vile wao hawajaandaliwa na Roho Mtakatifu, wakisikia maneno yale yale wao wanaogopa kufanya ile biashara. Lakini wewe kwa vile umeandaliwa na Roho Mtakatifu, is your season to be exposed. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ile imekuja kwa ajili yako. Ndio maana katika hichi kipindi ukisoma hapa Biblia inasema wana wa Israeli wote walikimbia, lakini Daudi hakukimbia. Kwa nini Daudi hakukimbia? Kwa sababu Daudi peke yake ndo alipitia maandalizi. Wana wa Israeli wengine wote hawajawahi kupitia maandalizi aliyopitia Daudi. Ndio maana walipokuwa exposed, ndani yao walikuwa hawana uwezo. Sasa kinachotokea sana sisi wa Kristo ni kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zinavyoshuka ndani yetu, tunapokuwa exposed na haya mazingira, tunayaona yale mazingira ni makubwa sana kupita sisi. Unaambiwa kuna biashara fulani kubwa sana, unasema mimi sina mtaji. Lakini ungekuwa umepitia maandalizi, ungegundua hakuna lugha inayosema mimi sina mtaji. Hiyo lugha ingeondoka kule kwenye maandalizi. Ngoja nikusemeshe hivi, itakusaidia tena. Kwa mfano, ukiwa kwenye maandalizi, kuna lugha fulani unashangaa zinaweza zikawa zinaondoka. Wakati watu wengine wakipitia changamoto fulani wanasema mimi sina mtaji wa kufanya hichi kitu, mimi sina watu wa kunishika mkono. Wewe kipindi kile cha maandalizi, Mungu anachokifanya, kuna lugha anaanza kuzitoa. Sasa ikifika kipindi unakuwa exposed, maana yake unashangaa mbona wengine wanaona hichi kitu hakiwezekaniki, lakini mimi mbona nakiona nakiweza. Tofauti yako na wao ni kwamba kile kipindi cha maandalizi ulikipitia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Daudi akashangaa, nyie mnakimbia nini? Kuna watu wanaweza wakaiona hiyo idea yako ya biashara, wao wakakimbia na wakaogopa, lakini wewe hautakimbia na kuogopa. As long as Mungu ameiweka ndani yako, wakati wengine wanakimbia na kuogopa, wewe ndo utasema hii ndo ya kwangu. Wakati wengine wanaogopa majitu, kipindi wana wa Israeli wanaingia Kanaani, walipokuwa wanayaona yale majitu, Biblia inasema Yoshua na Caleb walipoona yale majitu, wakasema hiki ni chakula kwetu. Maana yake pasipo haya majitu sisi hatuli. Watu wenye lugha ya aina hiyo ni watu waliopitia maandalizi na wakaqualify. Na Mungu anawatafuta hao watu sana. Mimi nakwambia Mungu anawatafuta hao watu sana, kwa sababu bado ni wachache ukilinganisha na mahitaji ya ufalme wa Mungu. Watu ambao wanaweza wakaona majitu makubwa, lakini katikati ya yale majitu, kwa vile wamepitia maandalizi, wakasema is my season to be exposed. Ndio muda wangu wa mimi kuonyesha ule ukuu wangu ulioko ndani. Nyie wengine kimbieni, mimi sitakimbia kama nyie, kwa sababu na nyie hamkuwa pamoja na mimi kipindi ninachunga kondoo na simba na dubu wanakuja. Wewe nikwambia, inawezekana kuna wachungaji wa kondoo wengine walikuwa pamoja na Daudi, lakini simba na dubu walikuwa hawaendi kwenye kondoo zao kwa sababu wao walikuwa hawana hatima kama waliokuwa nao Daudi. Kuna sehemu Mungu amekupitisha na hajampitisha mtu mwingine yoyote. Maana yake hatima yako haiwezi kufanana na ya mtu mwingine. Maana yake maandalizi yako ni ya tofauti sana. Pale wengine wanaposema hapa hatuwezi, wewe ndio season yako ya kuwa exposed. Unasema mimi ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Usiruhusu mtu ambaye hajapitia maandalizi akuambie nini unaweza na nini huwezi. Ukisoma hapa mbele, ndugu zake Daudi wakaanza kumwambia wewe umekuja kuangalia vita, hauwezi kufanya chochote. Biblia inasema Daudi akaacha kuongea nao, akamgeukia mtu mwingine. Nampenda sana Daudi. Yaani alikuwa anaongea na mtu mmoja hapa. Huyu mtu mmoja anakuambia wewe Daudi kijana mdogo huwezi chochote. Huyu mtu hajui kwamba aliua simba na dubu. Akaacha kuongea naye, akaongea na mtu mwingine. Akamwambia hivi tukimuua huyu mtu, mbona huyu mtu ni mrahisi sana? Wangemuuliza Daudi angesema huyu mtu ni mrahisi kwa sababu nimepitia maandalizi, nimeshaona mengi. Kuna watu ambao Mungu anawapeleka kwenye season of exposure, kwenye season ya kuwa exposed. Sikia neno la Mungu. Usiogope chochote unachokiona mbele yako. Mungu tayari ameshakuandaa. Mimi nakwambia kuna watu wanaingia kwenye hii season ambao utashangaa kuna business ideas kubwa zinakuja kwako. Mimi nakwambia kuna fursa kubwa zinakuja kwako. Wakati wengine wanakimbia na kuogopa, wao hawajaandaliwa kama wewe. Wewe sema mimi nimeshaua simba na dubu. Kwa hiyo sasa hivi I am going to take this opportunity.
Tena mimi nawapendaga. Ngoja nikupe lugha. Natamani nifundishe kwa lugha ya kirahisi sana. Kuna watu aina mbili duniani. Kuna mtu ambaye ukimletea project au wazo la biashara, nataka kufungua biashara. Wako watu aina mbili. Sasa nataka wewe mwenyewe ujijue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu aina ya kwanza, yule mtu ambaye anakuuliza hii biashara mtaji wake ni kiasi gani? Ana concentrate sana kujua mtaji ni kiasi gani. Watu waliofanikiwa sana wana concentrate kujua faida ni kiasi gani. Anakuuliza hivi faida yake ni kiasi gani? Daudi alikuwa anasema mtu akimuua huyu Goliath atapewa nini? Mtu wa kwanza akamwambia mfalme atampa pesa, atampa na mke. Unajua Daudi alikuwa anapenda wadada. Akasema atapewa na binti yake. Daudi akasema una uhakika? Hao ndo watu ambao wanaenda kufanikiwa. Hawaulizii changamoto iliyopo. They are not interested kwenye kujua changamoto. They are interested kwenye kujua possibilities. Lazima utrain akili yako kwenye kutafuta possibilities kwenye kila eneo kabla ya kutafuta changamoto. Daudi amemwona Goliath akasema, he, yani hapa napewa mke, maana yake mimi naenda kuwa mkwe wa mfalme. Maana yake naingia kwenye ufalme pasipo appointment, sinaenda kumuona baba mkwe. Kwa naingia kwenye ufalme. Daudi alivyoona ile, hakuona ukubwa wa Goliath, aliona ukubwa wa kitu anachokipata baada ya pale. Maana yake Mungu anapokuexpose kwenye opportunity yoyote, kama una uhakika ni Mungu, usiangalie ugumu, angalia faida Mungu atakayokupa baada ya hapo. Na hiyo change ya mindset, change ya namna ya kuangalia ilibadilika kule mwanzo kwenye maandalizi. Unapoandaliwa unashangaa hata namna yako ya kuona vitu. Ndio maana utashangaa tangia umeanza kuja kanisani, umekaa na upako wa Mungu umekuwa juu yako, kuna vitu ulikuwa unaviona ni vikubwa sana. Wengine wakiona ni vikubwa, wewe unasema mbona hicho kinawezekana? Zamani ulikuwa unaona kumiliki aina fulani ya gari, kununua kiwanja sehemu fulani, kuanzisha biashara fulani, ulikuwa unaona ni ngumu sana. Lakini unapokuja na upako wa Mungu na kwa juu yako, unashangaa kidogo kidogo unaanza na wewe kujiona. Mungu alimwambia Abraham, kadri macho yako yanavyoona nimekupa. Maana yake kabla Mungu hajampa mtu kitu, anaanza kumuonyesha ndani. Kwa uwezo wa yeye kuona ndio anapokea. Ni maombi yangu kwa Mungu akuongezee uwezo wako wa kuona. Akuongezee uwezo wako wa kuona. Pale ambapo ilikuwa zinaonekanika changamoto, ukaone fursa katikati ya hizo changamoto. Maana yake pale ambapo Mungu atakuexpose, akukute tayari uko tayari kwa ajili ya kufanya kile kitu Mungu alichokuitia. Kwa jambo la pili nimekwambia, upako unamuexpose mtu. Unamtengenezea mazingira huyo mtu aone fursa nyingine, ili Mungu aone huyu mtu kajiandaa vya kutosha, ataweza kutake step, ataweza kufanya. Jambo la tatu, yako mambo manne, nataka nikupe jambo la tatu. Upako ukisha kuexpose kwenye hiyo biashara, ukisha kuexpose kwenye hiyo kazi, ukisha kuexpose na wewe ukamwonyesha Mungu ya kwamba I am ready to take a step, tayari nimeshafanya maandalizi na nimequalify. Jambo la tatu linalotokea, upako unakupa watu sahihi wa kukushika mkono. Kwa nini Mungu anatumia nguvu zake kukupa watu sahihi? Kwa sababu anajua kuna maeneo kwenye hatima yako hauwezi kuyavuka pasipo kupata watu wa kukushika mkono. Kuna milango haiwezi kufunguka hata kama unanena kwa lugha asubuhi mpaka jioni, hata kama una upako mwingi sana, hiyo milango haiwezi kufunguka pasipo kutumiwa watu. Kwa vile hawa watu wanahitajika, upako ukasema nitamletea huyu mtu hawa watu. Maanake ni kazi ya upako kukuletea watu sahihi. Kwenye kile kitu ambacho Mungu amekupa kufanya, amesha kuexpose, anachokifanya anakuletea watu sahihi. Na changamoto pia ambao watu wengi tunayo, upako unaweza ukaleta watu sahihi kwenye maisha ya mtu, lakini tabia za huyo mtu zikawafukuza wale watu. Ndio changamoto nyingi sana tunawapata sisi kama tuliookoka. Tunakuaga na upako mwingi sana na tunasalimianaga vizuri sana tukiwa kanisani, lakini tukitoka huko nje tunawafukuza wale destiny helpers ambao Mungu ametuletea. Unasema kwa vile mimi ninasali kanisani, mimi nitaenda kufanya hichi kitu kwenye maombi. Huyu bosi wangu huyu, mimi nitakutana naye kule kwenye maombi. Akati unataka kukutana naye physically kweli na uishi naye vizuri. Maana yake upako huu unaouomba kule kwenye maombi unafanya kazi ya kumleta mtu anayeweza kukushika mkono. Na ndio kitu kilichomtokea Daudi.
Biblia inasema baada ya Daudi kumuua Goliath, amequalify, akamuua Goliath. Maana yake Mungu akaona huyu mtu sasa amesha qualify yale maandalizi. Biblia inasema Mungu alimuinulia Daudi mtu ambaye kwa kuangalia Mungu alikuwa anajua pasipo huyu mtu, hata kama Daudi amemuua Goliath, Daudi hawezi kuwa mfalme. Pamoja na kwamba Daudi ana upako wa kumuua Goliath, lakini kuna kitu anachokihitaji kutoka kwa mtu mwingine kitakachomsaidia kuwa mfalme. Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Kwa nini Biblia imezungumza habari za rohoni? Kwa nini imesema roho ya huyu ikaambatana na roho ya huyu? Maana yake ilijaribu kuonyesha kile ni kitu cha kiroho, sio kitu cha kimwili. Ndio maana unaona wanasema roho ya huyu, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Hapo Biblia inasema Yonathan akampenda Daudi kama roho yake. Kwa nini neno la Mungu limeandikwa hivi? Ni kuonyesha kwamba kuna divine intervention. Ehe. Maana yake kuna divine intervention. Ehe. Kuna divine intervention ilitokea na ikamtengeneza Yonathan roho yake iambatane na roho ya Daudi. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua ili Daudi afikie hatma ya ufalme anamhitaji mtu anayeitwa Yonathan. Na ukiangalia milango ya mbele, kuna kipindi Sauli baba yake Yonathan, Sauli alikuwa anataka kumuua Daudi. Na Daudi akamwambia Yonathan, utanipa ishara ili nijue kama natauliwa au sitauliwa. Maana yake nini? Asingekuwa na Yonathan, Sauli angemuua Daudi. Pamoja na kwamba Daudi ana upako, pamoja na kwamba Daudi amemuua Goliath, lakini asingefikia hatma yake kwa sababu alimkosa Yonathan wa kumwonyesha ni kitu gani anatakiwa afanye. Hasa kwenye maisha yetu, upako unatuleteaga watu ambao hao watu wanaitwaga destiny helpers. Unatuleteaga destiny helpers kwa ajili ya kutusaidia sisi kufika kwenye hatma zetu. Na hao destiny helpers, huo upako wa Mungu unatengenezaga mazingira roho zao wanatupenda kama roho zao wenyewe. Ndio maana utashangaa upako wa Mungu ukiwa juu yako, Mungu anaweza akakuletea mtu mmoja, watu wawili, watu 10 ambao utashangaa ndani yao hakuna wivu. Utashangaa ndani yao wanabeba jambo lako kama la kwao. Utashangaa ndani yao wao kila wakati wanashughulika kukufikisha wewe kwenye lile eneo unalotakiwa kufika. Mimi nakwambia kama ni biashara umeanza, utashangaa ananyanyuka mtu hamjuani, anakuja anaanza kukea, anakwambia biashara yako unafanyaje, nitakusaidia, nitakupa connections za kwenda huku, connections za kwenda kule. Hao watu ni upako unaowaletaga. Na hao watu wanakujaga baada ya wewe kuwa exposed na kutake step. Sasa nataka tusome kwa taratibu sana. Nataka tumtafakari Yonathan. Kwa dakika chache tumtafakari Yonathan. Ukimwangalia Yonathan, Yonathan alikuwa mtoto wa Sauli, si ndio? Ambaye Sauli alikuwa nani? Ni mfalme. Nataka tuende taratibu. Yonathan alikuwa mtoto wa nani? Ambaye Sauli alikuwa nani? Destiny ya Daudi ilikuwa ni nini? Ni nini? Ufalme. Alafu Yonathan alikuwa ni mtoto wa mfalme. Maana yake katika mazingira ya kikawaida Sauli angeondoka, angeachia ufalme wake nani? Yonathan. Nataka nikuulize swali utafakari. Katika mazingira ya kikawaida unaweza ukafikiri mtu kama huyo anaweza akamsaidia mtu mwingine awe mfalme, akati yeye mwenyewe anajua baba yangu akiondoka mimi ndo nakuwa mfalme. Alafu unashangaa yeye ambaye ndo next to the throne anamsaidia mtu wa tofauti kabisa, sio ndugu yake, awe mfalme. Kuna mambo kama mawili ya kujifunza hapo. Jambo la kwanza, Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu yoyote kwa ajili ya kukushika mkono kufika ile hatima unayotakiwa kufika. Maana yake Mungu anaweza kutumia wale watu ambao katika mazingira ya kibinadamu unaona haiwezekani wao kunisaidia. Kuna watu ambao umeambiwa sana kwamba watu fulani hawawezi kusaidia.
Ukimfuata mtu fulani hawezi kukusaidia. Mimi namjua, nishamfuata sana yule, hawezi. Kuna watu ambao wanajulikanika hawawezi kutoa msaada fulani, lakini unashangaa Mungu anawatumia watu hao hao. Kwa nini Mungu anawatumia? Kwa sababu ndani yako uko upako wa tofauti. Maanake Mungu anaweza akamnyanyua mtu yoyote, hata kama yeye kibinadamu anaonekana hawezi kusaidia watu. Unaweza kukuta kuna mwingine ana biashara kama ya kwako, lakini unashangaa yeye anakusaidia ili biashara yako ikue juu sana. Usianze kudoubt. Kinachotokeaga sisi kama binadamu, tunaanzaga kudoubt na kufilter wale watu ambao Mungu anawaleta kwetu. Daudi angeweza akasema huyu Jonathan amekuja kwangu ni mtego, mimi namjua. Imagine, yani mtu yeye ndo atakuwa mfalme baada yangu, huu ni mtego. Tena Daudi angekuja angetoa sadaka ya shukrani, angesema kabisa Mungu ameniepusha na mauti, kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa ananitegea mtego kwa siri, lakini Mungu ameniepusha. Kama angetumia akili zake, angemuona Jonathan kama adui, kwa sababu nimekuonyesha kibinadamu kabisa it is not possible Jonathan kumsaidia Daudi. Lakini ona kitu ambacho upako wa Mungu unachofanya. Ile grace ya Mungu, ile neema na ule upako, unaweza ukamnyanyua mtu yoyote. Sasa huyo mtu anavyonyanyuka, usianze kutengeneza mazingira ya kumfukuza. Kaa na Mungu. Mungu akikuhakikishia kwamba huyu mtu ndo destiny helper wako, hata kama kwa mazingira ya kibinadamu anaonekana hafai, wewe mshikilie mkono sana. Hata kama kwa mazingira ya kibinadamu watu wote wanamtenga, as long yeye ni destiny helper wako, wewe kaa naye karibu sana. Unajua changamoto wanadamu, tuna yale mazingira kwamba mtu akiwa adui ya rafiki yangu na wewe awe adui yangu. Inawezekana destiny helper wako ni adui wa rafiki yako, lakini as long as you are sure huyu ni destiny helper wako, maana yake Mungu atamtengenezea mazingira, huyo mtu atakufikisha kwenye hatima yako. Biblia inasema Mungu akamuinua Jonathan, mtu ambaye tunafikiri ni wa mwisho. Yamkini tungetegemea Mungu angewatumia kaka zake Daudi. Tungetegemea kaka zake Daudi ndo walikuwa wanakaa pamoja na Daudi. Changamoto pia tulionao sana sisi kama Wakristo, tunategemea majibu yetu yako ndani ya Wakristo wenzetu tu. Mungu anaweza akatumia mtu ambaye sio wa dini yako, sio wa kanisa lako, lakini as long ule upako uko juu yako, maana yake ule upako utamlocate huyo mtu, na huyo mtu utashangaa atakuhudumia kwa namna isiyo kawaida, hata kama asali na wewe, hata kama sio ndugu yako, sio kabila lako, kilichomvuta sio wewe. Changamoto iliyopo, okay, twende taratibu. Tunatafutaga watu labda ndugu zetu au walio kwenye kanisa letu, kwa sababu tunafikiri kilichowavuta hao watu ni sisi tunavyosali pamoja nao, si ndio? Ni sahihi kwa fikra yako. Lakini hao watu tunaowaongelea sio wale watu wa kawaida, ni watu ambao upako umewalocate huko walipo na wao wamekuja kukufuata. Hata kama wametoka Uarabuni, wametoka Marekani, kuna watu Mungu atawalocate waje kukufuata. I'm telling you, kuna watu from nowhere atawalocate, kama ambavyo alimlocate Jonathan. Au watu wakija kwako, Roho Mtakatifu akikupa amani, hakikisha unashirikiana nao. Biblia inasema roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Kumbuka hii yote ni ule upako uliokuwa juu ya Daudi, unamtengenezea mazingira ya kufika kwenye hatima yake. Kwa jambo la tatu nimekwambia, upako unakupa destiny helpers au unakupa watu wa kushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne na la mwisho, huu upako mmoja, nimekupa vitu vitatu. La nne, upako unakuketisha kwenye kiti cha hatima yako, au unakupa hatima yako. Utakapokuwa umevuka hivi vitu vitatu, cha nne, upako unakuketisha kwenye kile kiti cha hatima yako. Maana yake ile picha uliokuwa nayo kwa muda mrefu, ukishapita hizi tatu, ndio unashangaa unaanza kuiona ile picha ikiwa halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kuvuka haya maeneo matatu kwa uaminifu, unashangaa sasa unaanza kuketi kwenye kile kiti cha kifalme. Inawezekana ni ufalme kwenye biashara, ni ufalme kwenye karia yako, ufalme kwenye eneo lolote. Unaanza kuketi. Nini kilimtokea Daudi? Kwa sababu nimekwambia case study yetu ni Daudi. Kama kilitokea kwake, maana yake tuna uhakika hata kwetu kinaweza kikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuna uhakika Mungu alimketisha Daudi katika kiti cha ufalme, maana yake tuna uhakika na sisi tutaketi kwenye viti vyetu vya ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Samuel wa pili, tusome Samuel wa pili mlango wa 5 mstari wa kwanza. Samuel wa pili mlango wa 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndipo kabila zote za Israel wakamwendea Daudi huko Hebron, wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israel watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakwambia, wewe utawalisha watu wangu Israel, nawe utakuwa mkuu juu ya Israel. Mstari wa 3. Basi wazee wote wa Israel wakamwendea mfalme huko Hebron, mfalme Daudi. Naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israel. Mstari wa 5. Huko Hebron alitawala miaka 7 na miezi 6. Na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israel wote na Yuda. Biblia inatueleza ilifika kipindi, ndio kipindi cha Daudi kufika kwenye hatima yake. Biblia inasema wafalme wote, wale wazee wote wakaja, wakampaka Daudi mafuta, wakamketisha kwenye kile kiti. Sasa ona kilichotokea. Biblia inasema Daudi hakuanza kuwa mfalme juu ya Israeli yote. Biblia inasema Daudi alianza kuwa mfalme juu ya kabila moja, kabila la Yuda. Israeli ina makabila 10 na ngapi? 12. Israeli ina makabila 12. Lakini Biblia inasema Daudi akaanza kuwa mfalme juu ya kabila moja kwanza. Na Biblia inasema akawa mfalme kwa jumla ya miaka 7 na miezi 6. Nataka kukuonyesha namna ambavyo Mungu anafanya kazi. Amen. Wangapi tunatamani kujua Mungu anafanya kazi? Biblia inasema pamoja na kwamba Daudi kipindi Samuel anakuja kumpaka mafuta, alimwambia utakuwa mfalme juu ya Israeli yote. Lakini Biblia inasema baada ya Daudi kuvuka zile hatua zote nilizokufundisha, Mungu bado hakumpa Israeli yote. Akampa kabila moja. Na Biblia inasema akatawala kwa miaka 7 na miezi 6. Mungu anamwangalia. Alipotawala miaka 7 na miezi 6, Mungu akaona okay, ngoja nimuongeze tena, nimfikishe kwenye ile hatima yake ya mwisho. Biblia inasema kwa miaka 33 akatawala juu ya Israeli yote. Maanake inapofika sehemu ya Mungu kukuketisha kwenye hicho kiti, kuna wakati mwingine Mungu anaanza kukuketisha kwenye ile picha uliokuwa nayo kubwa. Ni kweli ni ile kampuni yako sasa ambao Mungu amekupa kama picha. Umeshatoka kufanya kazi kwenye makampuni ya wengine, umeshatoka kufanya biashara za wengine, saizi umejiajiri, umeshaanza kufanya biashara yako. Lakini Mungu anaweza akaanza kwa udogo, akakupa kabila moja kwa miaka 7. Sasa miaka 7 inawezekana ni mwezi, ni miezi 6, si ndio eh? Sio kwamba lazima iwe miaka 7 kwako, inawezekana akakupa kipengele kidogo akiwa anaangalia uwezo wako, anaangalia maso zako ya kukalia kwenye kile kiti. Alafu Biblia inasema baada ya ile miaka 7 akampa Daudi Israeli yote. Daudi alipakwa mafuta akiwa mdogo sana. Lakini unaona hizi hatua alizozipitia. Alipita hatua moja baada ya nyingine. Na mwisho wa siku alivyokuwa mfalme juu ya Israeli yote. Ukiangalia quality ya ufalme wa Daudi, Daudi alikuwa ni mfalme pekee ambaye kupitia Daudi Mungu akasema sitaacha kuweka mtu kwenye kiti cha ufalme kwa ajili yako. Yaani Mungu alimwahidi Daudi kwamba wewe ukifa, watoto wako hata wakiniacha, hata watoto wako wakiabudu miungu mingine, kwa ajili ya jina lako sitaacha kuweka mtu mmoja kwenye kiti cha ufalme. Nataka nikuonyeshe quality ya ufalme wa Daudi. Quality ya ufalme wa Daudi, pamoja na kwamba ilichukua muda mrefu na ilichukua procedure nyingi kutengenezeka, ndio ilitengeneza quality. Na kitu chochote cha kimungu, Mungu anakitengenezaga kwa stage mpaka stage, kwa sababu yeye anawinda quality. Kuna wafalme wengine hawakupitia hivi alivyofanya Daudi. Waliamka tu, wakalala, wakaamka, akawa mfalme. Unaona ufalme wake ulivyokuwa. Ukisoma kitabu cha wafalme, unaona wafalme wengine namna ambavyo wao ufalme wao haukuwa na quality. Lakini Daudi Kwa sababu alipakwa mafuta na akapita kwenye zile procedure zote, ufalme wake ukafika kipindi Mungu paka leo anamkumbuka Daudi. Mimi sijui hiyo hatima yako unaotamani kufika, unatamani ikae kwa muda gani? Hatuzungumzii zile hatima ambazo zitakusaidia tu maisha yako tu, kwa sababu maisha yako tu tuna uhakika yatamalizika vizuri. Lakini Mungu anataka hatima sio tu ya maisha yako, bali na ya vizazi na ya vizazi yakutane na kazi ambayo wewe umeifanya. Maanake lazima vizazi na vizazi vinavyokuja vikutane na kazi. Biblia inasema paka leo tunamsoma Daudi kwa sababu gani? Upako ulifanya kazi stage by stage. Sasa jioni ya leo tutaenda mbele za Mungu. Yamkini unayo picha ya maisha yako. Kuna sehemu unatamani kufika. Nimekupitisha taratibu kwenye hili neno ili huu upako ambao utaenda kushuka juu yako leo ukajue unafanyaje fanyaje kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili hizi nguvu za Roho Mtakatifu zitakazoshuka juu yako ukajue zinafanyaje fanyaje kazi. Kuna wengine wako kwenye stage bado ya maandalizi. Maanake huu upako ukishuka ndani yako utakusaidia kuwa mwaminifu kwenye hayo maandalizi. Utakusaidia kuwa mwaminifu kwenye yale maandalizi ambayo bado unayafanya. Utakupa stamina tena. Ni kweli umekaribia kukata tamaa, lakini utakupa stamina tena. Lakini kuna wengine wako kwenye stage ya exposure. Maana yake kuna wengine majina yao yanatakiwa yakawe exposed. Kuna wengine unatakiwa jina lako tu upigiwe simu na mtu kwamba tumesikia CV yako tumeipata, haujui imepatikanaje, lakini umepigiwa simu kwamba CV yako imepatikana mahali. Hiyo yote ni kwa sababu ya ule upako ambao Mungu anaushusha jioni ya leo. Kuna wengine Mungu anaenda ku expose namba zao za simu. Kama ambavyo Mungu alimuexpose Daudi mbele ya Goliath, Mungu anaenda kukuexpose na wewe jioni ya leo. Lakini kuna wengine wamefika stage wanahitaji watu wa kuwashika mkono. Wanahitaji destiny helpers. Mungu anaenda kuachilia hao destiny helpers kwa ajili yako jioni ya leo. Mungu anaenda kuachilia watu kutoka kaskazini, mashariki, kusini, popote, watu ambao hawafahamu kutokana na ule upako ulioko juu yako. Lakini kuna wengine wako kwenye kundi la nne. Wao wamefika stage wanatakiwa wakae kwenye vile viti. Wamefika stage wameshapita huku kote, wanatakiwa waanze kumiliki ile hatima yao. Jioni ya leo huu upako unaenda kuketisha kwenye hicho kiti. Mimi sijui uko kwenye engo gani, lakini jioni ya leo Roho Mtakatifu anaenda kukuhudumia. Jioni ya leo Roho Mtakatifu anaenda kukusogeza kwenye hatua nyingine. Jioni ya leo Roho Mtakatifu anaenda kulifanya neno lake likawe halisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna picha ya maisha yako ya baadaye ambayo ukiangalia unajua kabisa ninahitaji mkono wa Mungu. Kuna kiti cha ufalme unatakiwa ukae na unahitaji mkono wa Mungu. Uko upako unaweza kukusaidia. Natamani utengeneze hiyo picha ndani yako. Ni wapi ambapo unatamani Roho Mtakatifu jioni ya leo? Unatamani Roho Mtakatifu jioni ya leo ashuke na nguvu zake. Tutaenda kumwambia Roho Mtakatifu kwamba tuna kiu naye, kwamba atujaze Roho Mtakatifu, atujaze kwa nguvu zake, atujaze kwa nguvu zake. Tutamwambia namna ambavyo nafsi zetu zinamtamani, namna ambavyo nafsi, natamani utengeneze hiyo kiu kutoka ndani yako. Biblia inasema wote wenye kiu waje kwangu, wanywe maji ya uzima. Mimi sijui hiyo picha ya maisha yako ya baadaye una kiu nayo kwa kiasi gani. Sijui una kiu kwa kiasi gani kuona uhalisia wa kile kitu Mungu alichokusemesha. Daudi aliambiwa utakuwa mfalme, lakini akawa anaendelea kuchunga kondoo. Kipindi chote kile Daudi alikuwa na ile picha na akawa na kiu kubwa sana ya kufikia ile picha. Sijui kiu yako ni kubwa kiasi gani. Sijui Mungu amekusemesha neno gani. Lakini jioni ya leo Roho Mtakatifu anaenda kukujaza kwa nguvu zake tena. Kuna wengine yamkini wameshakata tamaa. Wameshafika mahali wamesema ile picha tuliyoiona yamkini haiwezi kutokea. Ile picha tuliyoiona yamkini ni kubwa sana. Mungu anaenda kuiuisha hiyo nguvu iliyoko ndani yako tena. Mungu anaenda kuuisha huo uwezo ulioko ndani yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Tamani usimame kwa miguu yako. Tena kumwambia Roho Mtakatifu Kwamba nafsi yangu inakutamani. Nafsi yangu inakutamani.
Nafsi yangu ya kutamani,
Yes. Make it very personal.
roho yangu yana kiu,
Make it very personal, very personal. It's a personal prayer.
kama yara atamanivyo maji ya mto.
It's a personal prayer. Yes.
Baba, nafsi yangu ya kutamani. Unaweza ukainua mikono yako juu.
I want you to make it very personal.
Nafsi yangu Bwana ya kutamani,
Yes, mwambie Mungu.
oh, roho yangu Bwana yaona kiu
Rapatoze braketele brahande. Rapatoze pakere bade ze de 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 zaketere man.
kama yala
Rapakote bade ze. Rapakode de de ze pate de. Yes. Rapote ke rede. Repate ze tele bahande. Yes. Yes. Something is happening. Something is happening. We mwambie nafsi yako inamtamani. Ziko nguvu zake mahali hapa. Uko uwepo wake mahali hapa. Kila mwenye kiu na aje. Kila mwenye kiu na aje. Rapapapato zekede braha. Rade zekere de zopatere de broseke. Rapato zepate repado zeke. Rabo zebo zeke rede ze. Yes. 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 It. Yes. Mwambie, mwambie, mwambie. Yes. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Rabba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-dos. I can see the atmosphere is changing. I can see the atmosphere is changing. I can see it. I can see it. I can see it in the spirit. I can see it in the spirit. Oh, my Lord, my God. Call his name, call his name. Something is happening. Call his name. Mwambie akujaze. Akujaze Roho Mtakatifu. Akujaze Roho Mtakatifu. Something is happening. Something is happening. Oh, Zabadeze. Yes, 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 yes. Kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. Kila mwenye kiu na aje. Kila mwenye kiu. Kila mwenye kiu. Rababababababa. Rabababababa. Ropopo zepate. Rapapapapapa. Kila mwenye kiu na aje anywe. Kila mwenye kiu. Yes, mwambie tena. Mwambie tena. Something is happening. I can see in the spirit. I can see in the spirit. I can see angels. I can see angels. Oh, repatoze. I can see in the realm of the spirit. Something is happening. Something is happening. Well, liite jina lake. Liite jina lake. Something is happening. Something is happening. Rapapapapapa. Reketererere zote.
Nirejeshe,
Rapapapapapa.
sina mwingine ila ni wewe, urejesho natoka kwako.
Ropopo zeke. Rade, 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 rade. Rade, rade, rade.
Nirejeshe,
Rade zate. Rate broko.
nafsi yangu Baba, nafsi yangu nirejeshe,
Rapapapapa. Call him, call him again. Yes. Rade, de, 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 de. Kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. Kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. The atmosphere is changing. The atmosphere is changing.
nguvu zako
You call upon the name of the Lord. Mwambie tena akujaze. Akujaze Roho Mtakatifu. Something is happening. Something is happening. I can see destinies are changing.
I can see destinies are changing. You just call upon his name. You just call upon his name. I can see in the spirit. Something is happening. He's here, he's here, he's here. You call him, call him. Mwambie tena nijaze, nijaze. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Call upon his name. Call upon his name. There is the power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. Rabababababa. Something is happening. Something is happening. Rapato zeke. Rapato. Reda zeke. Rapato zeke.
Nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe.
Yes. Yes. Something is happening. Yes. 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 We tulia kimya, tulia kimya. Tulia kimya. I can see angels in this place. I can see angels. I can see angels. Yes, I can see angels in this place. I can see angels. I can see, I can see. They are locating you where you are. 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 That anointing, that anointing that can change destinies. That can change destinies. Ule upako. Yes, I can see angels. When you see mikono yako juu, something is happening. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Wale malaika, wale malaika, nawaruhusu sasa. Nawaruhusu sasa waguse mmoja baada ya mwingine. Waguse mmoja baada ya mwingine. Something is happening. Receive it now. Receive the touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Touch. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Touch. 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 Power of the Holy Ghost. The tangible power. Tangible power, tangible power. Ule upako unaoweza kukutoa kwenye kuchunga kondoo mpaka kwenye kiti cha ufalme. Naona watu wanaguswa, naona watu wanaguswa. Your destiny is changing. I release that grace. I release the grace, the power of the Holy Ghost. Power, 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 power. Now, now, now. Kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Power of the Holy Ghost. Power, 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 touch, touch. Wa mkono wa kushoto. Naona kingdom financiers, kingdom financiers. Where are those kingdom financiers? Kingdom, kingdom, touch, touch. Power of the Holy Ghost. Power, power, power. Yes. That power, power. Pokea, pokea, pokea. Yes. Pokea. Naona mkono wa kushoto. Alafu umezungushiwa dhahabu. Umezungushiwa dhahabu. Mkono wa kushoto umezungushiwa dhahabu. Ile hatima yako kwenye uchumi, ile hatima yako kwenye uchumi, huo upako wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo mikono, hiyo mikono ya kushoto, huo utajiri na heshima. Pokea hiyo hatima yako, pokea, pokea huo upako wa kubadilisha destiny, destiny yako kwenye uchumi, hiyo hatima. Naona hatima za watu zinabadilika, naona hatima, hatima, hatima kwenye uchumi, wa uchumi, wa uchumi, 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 wa uchumi, hiyo mikono ya kushoto, ule utajiri na heshima, ule utajiri na heshima. Where are those people? Where are those people? Where are those people? Where are those people? Wa utajiri na heshima kwenye mkono wa kushoto. Receive power of the Holy Ghost. Power, power, power. Something is happening. Something is happening. Connect yourself to this grace. Connect yourself. Connect yourself. Connect to this grace. Something is happening. Something is happening. Biblia inasema mwenye kiu aje. Mwenye kiu aje. I see the move of the Holy Ghost. I see the move of the Holy Ghost. I see the move of the Holy Ghost. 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 Power, power, power. Yes. Yes. Naona kuna watu ambao majina yao yanatakiwa yawekwe kwenye watu wakubwa, yatamkwe mbele ya watu wakubwa. Naona kuna watu CV zao zinakuwa exposed.
Watu CV zao zinakuwa exposed. Watu biashara yao. This is your season of exposure. Your season, unaonekanika, unaonekanika. Pokea hiyo nafasi, pokea hiyo nafasi. Unaonekanika, unaonekanika. I expose your name. I expose your name. I expose it. I expose your phone number. I expose your phone number. Kuna watu mnapigiwa simu. Kuna watu unapokea simu, unapokea email. Naona mtu anajibu email. Email ya mkataba mkubwa. Ile mikataba mikubwa. You are exposed. You are exposed. Pokea, pokea. Yes, you're exposed. It's your season of exposure. It's your season. You are exposed. Umefanya maandalizi kwa muda mrefu. Now is your season of exposure. Your season. Jina lako linatamkwa katikati ya wakuu. Jina lako linatamkwa katikati ya wakuu. Pokea, pokea, pokea. Power of the Holy Ghost. Katikati ya wakuu. Jina lako linatamkwa. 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 Naona kuna watu majina yao yanaingia kwenye sehemu sensitive serikalini. Sehemu sensitive serikalini. Serikalini, serikalini. Wale ambao majina yao yanatakiwa yatamkwe serikalini, yatamkwe Ikulu, Ikulu. Where are they? Where are they? I expose your name. I expose your name kwenye Ikulu, Ikulu. Wakaijue jina lako, wakajue jina lako, wakajue jina lako. I expose you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, connect yourself to this grace. What is your need? What is your need? Kuna picha gani iko mbele yako? Something is happening. Wewe nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Something is happening. Rapapato, rekate, repo zeka, rapapapapa, ropo zekete, rekatore bahande. Yes, yes. Naona kuna watu Mungu anawanyanyua watu wa rangi nyingine, sio wa Afrika, kwa sababu naona wazungu, naona na wengine ni wa Asia. Mungu anawanyanyua hao watu kwa ajili ya kuja kushika mkono, kwa ajili ya kuja kushika mkono. I expose you, I expose you, that international grace, that international grace. Wale mataifa wa nje, mataifa wa kigeni wakakutafute, mataifa wa kigeni, mataifa wa kigeni wakatafute jina lako. I expose you, I expose you. Pokea, pokea, pokea. International contract. Naona mikataba ya kigeni. Naona mikataba ya kigeni. Naona pesa za kigeni. Ile mikataba ambayo unajibiwa kwa pesa za kigeni. I expose you to those destiny helpers. Pokea, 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 pokea. Yes. Mataifa usiyoyafahamu yatakushika mkono. Mataifa usiyoyajua yatakushika mkono. Mataifa usiyoyajua yatakushika mkono. Watu kutoka pande zote za nchi watakushika mkono. Where is your Jonathan? I connect you to your Jonathan. I connect you to your Jonathan. Jonathan wako yuko wapi? I connect you. Your destiny helper. I connect you. I connect you. I connect you to your Jonathan. I connect you kwenye hicho unachokifanya. I connect you. I connect you. I connect you under this anointing. Wakakutafute popote ulipo. Popote ulipo. Wakakutafute. Wakakulocate. Wakakulocate. How destiny help us. How destiny help us. Rapatozeke. Something is happening. Something is happening. Una haja gani mbele za Bwana? Something is happening. Naona kuna watu wengine wanaketishwa kwenye viti. Wanaketishwa kwenye viti vya kifalme. Wanaketishwa kwenye hivyo viti. Wanaketishwa kwenye hivyo viti. Na mimi natakiwa ni command ili ukae kwenye hicho kiti. Ili ukae kwenye hicho kiti. Na mimi natamka katika ulimwengu wa roho, kakae kwenye hicho kiti sasa. Kakae kwenye hicho kiti sasa. Kakae kwenye hicho kiti. Hicho kiti cha ufalme na kuketisha sasa. Na kuketisha sasa. Kakae, kakae. Hicho kiti cha ufalme ukakae sasa. Is your season. Is your season. Is your season. Huu ndio wakati wako, is your season. Naona watu wanaketi kwenye hivyo viti.
Wafanyabiashara wakubwa, unaketi kwenye hicho kiti, kwenye cheo kazini, unaketi, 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 unaketi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unaketi, unaketi, unaketi. Yes. Mungu anakuketisha kwenye hicho kiti. Under this anointing I speak in the realm of the spirit. Mungu anakuketisha kwenye hicho kiti. Kile kiti ambacho ulikuwa unaona hauqualify. This is your season. This is your season. I decree and declare, huu ni wakati wako wa kukaa kwenye hicho kiti. Huu ni wakati wako wa kukaa kwenye hicho kiti. Your destiny is going to change. I decree and declare under this anointing, your destiny is going to change. Utaketishwa pamoja na wakuu. Unakaa kwenye hicho kiti. Unakaa kwenye hicho kiti. I decree and declare, mataifa yatakutafuta. Mataifa yatakutafuta wewe. Mataifa yatatafuta biashara yako. Mataifa yatakutafuta wewe. Pesa zitakutafuta. I decree and declare, pesa za kigeni zitakutafuta. I decree and declare, destiny helpers watakutafuta. I decree under the realm of the spirit, I decree and declare, your life is about to change. Your destiny is going to change. I decree and declare, Mungu atajitukuza kupitia uchumi wako. Mungu atajitukuza kupitia uchumi wako. Mungu atajitukuza kupitia historia yako. I decree and declare, I decree and declare, kupitia maisha yako Mungu wako atajulikana. Mungu wako atajulikana kupitia maisha yako. Mungu wako atajulikana. Mungu wako atajulikana. Heshima ya Mungu wako itaonekana kupitia maisha yako. Heshima ya Mungu wako itaonekana kupitia uchumi wako, kupitia kazi yako. Heshima ya Mungu wako itaonekanika. Nalichukua jina lako, nalipeleka katikati ya watu wakuu. Nachukua jina lako nalipeleka katikati ya watu wakuu. Katikati ya ikulu nalitamka jina lako. Natamka jina lako katikati ya watu wakuu. Katikati ya watu usiowafahamu jina lako likafahamike. I expose your CV. CV yako ikaonekanike. CV yako ikaonekanike. Wale wenye makampuni, company profile yako ikaonekanike. Ikaonekanike. Katikati ya wakuu ikaonekanike. I decree and declare, watu watakuja kukuuliza wewe kuhusu Mungu wako. Watu watakuja na kukuambia, show me your God. People will come and ask you about your God. Oh, you have not understood. Mataifa yatakuja na watauliza Mungu wako ni yupi. They are going to ask about your God. They are going to ask about your God. Wewe ni kama chombo cha utukufu mbele za Mungu aliye hai. God is going to transform your life. God is going to transform your life. Yes. I decree and declare your name is going to change. Jina lako linaenda kubadilika. Wamekuita hauwezi, jina lako linabadilika. Wamekuita failure, jina lako linabadilika. I change your identity now. I change your identity. I change your identity. I change it. I decree and declare, ile picha uliokuwa nayo ndani kwa muda mrefu inaenda kuwa halisi sasa. Ile picha inaenda kuwa halisi. Ile picha ya maisha yako ya baadaye Mungu anaenda kuifanya ikawe halisi. Ile picha kubwa Mungu anaenda kuifanya ikawe halisi. Let it happen in the mighty name of Jesus. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu zaidi. Shangilie, hayo makofi hayajatosha. He is a good God. He is a good God.